Kwingineko, zaidi ya wafanyabiashara 6,000 wa soko la wazi la Gikomba wanakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza vibanda vyao. Mwenyekiti wa soko hilo Kimanthi Mutisya anaomba kuzungumza na serikali kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu kwa mikasa mara kwa mara ya moto ambayo amesema imetatiza ukuaji wa biashara zao. Wafanyabiashara hao wanasema kuna watu wanaochoma soko hilo kwa lengo la kuwafukuza kutoka soko hilo.
Hii ndiyo taswira iliyokuwa leo katika soko wazi la Gikomba. Soko hili ambalo lilianzishwa mnamo mwaka 1982 limekimu maelfu ya familia kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Wafanyabiashara hawa ambao hutegemea soko hili kujikimu kimaisha jijini Nairobi walipigwa na butwaa na hawangeweza kunusuru chochote kufuatia moto huo.
Kwa hivyo tungeomba this time, kwa sababu sisi tuliingia na tukasema sisi ni hustler, tuna hustle kulea watoto wetu. Kwa hivyo tungeomba tuwekewe maji kwa soko, na jambo lingine tuwekewe security ya kutosha.
Unapata ni kama wanachukua kwanza hiyo mzigo kwanza, alafu wanachoma. Unaona? Juu ukiangalia kama saa hizi zile nguo zote ulala huko, hakuna jifu unaona. Hata useme ati hizo nguo zilishomeka.
Na ikizingatiwa jinsi hali ya kiuchumi ilivyo kwa sasa, wafanyabiashara hao wanaomba kusikilizwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, wakisema malalamishi yao ya awali kwa lililokuwa shirika la huduma kwa eneo la jiji la Nairobi NMS hayakushughulikiwa.
Tunaomba tu serikali penye iko, serikali ya mahasla. Walituambia serikali ni ya mahasla. Hapana, hii si serikali ya mahasla. Tokeni bwana, hatujaona hata Sakaja. Sakaja alikuwa anakuja hapa anasema nipigieni kura. Where is Sakaja? Ako wapi?
Siku hizi manguo ziko bei ghali sana. Belo moja ni 40,000. Nafungua mbili 80,000. Alafu saa hiyo kuna jirani na jirani jirani. Na jioni tunaweka mahali pamoja yote. Sasa inakuwa hasa ikichomeka ni hasara kubwa sana.
Wakati huo huo, wafanyabiashara hao wametoa wito kwa serikali kuharakisha kubuni hazina ya kufadhili biashara ndogo ndogo almaarufu Hustler Fund jinsi ilivyoahidi wakati wa kampeni ambayo itawasaidia kuboresha biashara zao.
Mimi naomba serikali yenye tumechagua ya mahasla, tushikane tu tufensi Gikomba, ikuwe na tuweke kamera CCTV, tukuwe na issue ya moto ikichomeka, tuna badala ya kusema uchunguzi inafanyika, tuwe tunajua moto ilitoka wapi na inaletwa na nani.
Ikiwa inaweza kutusupport kwa ujenzi itusupporti, ikiwa inaweza kutusupport kwa fedha, kwa sababu hata sasa tukimaliza kujenga hizo viwanja hatuna pesa ya kuendesha hiyo kazi.
Kiini cha moto huo ulioanza usiku wa manane kuamkia leo hakijabainishwa. Huku wafanyabiashara wa Gikomba wakiendelea kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa, wafanyabiashara hao wanataka serikali kuleta suluhu ya kudumu ili waweze kuepuka hasara wanayopata kila kuchao. Ruth Wamboi nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka soko ya Gashosho, kaunti ya Nairobi.